Kwa mume wangu ile hela umesema ninunue nini na nini?
Pale wewe angalia kitu kimoja, nyanya chungu zisikosekane.
Ehe. Eh, haya sawa.
Chukua nyanya, ushaguna ina maana utachukua bamia.
Na nini tena? Hamna sawa, mimi siwezi kupingana na wewe.
Ukisha chukua nyanya chungu, bamia, angalia angalia tupate kamlenda fulani hivi, alafu na ubwabwa usiku eh.
Ehe. Ah, sawa. Hii mlenda na ubwabwa. Mlenda na ubwabwa.
Unanoga, unanoga.
Sijawahi kula.
Shikamoni.
Ah.
Baba kwema.
Samani kelele kidogo, naomba sauti.
We mtoto koma wewe, tumeongelea kwenye chumba chako au?
Kwa hiyo yani kwamba tunafundishwa sasa kutumia sauti.
Au kashasikia tunapika ubwabwa leo ndo anaamua kuja kutuletea ngebe au?
Yaani hapa kwenye dirisha hili.
Sasa si tumefanyaje? Tumefanyaje? Kwa watu wasiongelee mipango yao kwa eti jamani eti.
Shida dirishani au shida tumeingia kwenye chumba chako kwanza?
Ah, hizo nongwa sasa.
Acha mambo ya kipumbavu wewe mtoto wewe.
Hizo nongwa toa ujinga wako wewe.
Kashasikia leo tunapika ubwabwa tena leo imemuuma.
Mke wangu sikiliza, ongeza nusu kilo hiyo kilo moja na nusu.
Au kilo 2 kabisa.
Alafu chukua na maini, chukua na maini, nyanya usikose, turazirosti, kachumbari ya kutosha.
Ndio ndio umo baba, yani leo nakwambia mume wangu leo na vitunguu saumu leo natia vingi.
Kwa sababu ili tuwachome roho vizuri, kwa sababu wao
Sauti kidogo.
Ambali.
Au blaza, basi basi basi. Huyo mzee basi.
God have mercy upon us.
Huyo alikuwa kapumzika huko.
Tusipangiane bwana, nyumba zako ni peke yenu. Mnampangia mtu vipi bwana? Kwani
Basi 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 kidali.